Ilikofika sasa hivi Mgunda kaishaonyesha kila kitu wazi kwamba ni kocha wa aina gani. Na sisi kama mashabiki wa Simba tunachopigania sasa hivi ni kusema kwamba kama Mgunda sawa, mpaka dakika hii kacheza sio chini ya mechi kama kacheza mechi nyingi, unaelewa? Mechi za kimataifa kacheza 4, zote kashinda ndani nje, sawa? Mpaka dakika hii ilipofikia, kama Juma Mgunda, unaelewa, yupo pale, haina budi wampe mkataba wake kama kocha mkuu. Na kama wanaona hafai kukaa Simba, unaelewa, kuwa kocha mkuu, basi wamlete kocha mkuu. Timu haiwezi kukaa na kocha wa muda, unaelewa? Zaidi ya sasa hivi karibia msimu tunaenda zaidi ya mizunguko mingapi? Unaelewa? Haiwezekani, unaelewa? Unampa nini hata huyu kocha aliyokuwepo? Unampa nini Mgunda? Mechi zake anashinda, mechi zake anasale, mechi zake za kimataifa anashinda. Unampa nini? Hata yeye hana matumaini. Ili umwaminishe, mwambie bwana wewe si ndo mchawi nakupa mtoto ule. Haya, timu hii hapa mimi nakukabidhi mikononi mwako. Mkataba wako miaka miwili, miaka mitatu. Sasa hivi timu inavyofanya vibaya tungejua Mgunda twende naye wapi, lakini sasa hivi huwezi kumlaumu Mgunda kwa sababu bado kocha wa muda. Viongozi hao waliokaa, ndio maana nakwambia management ya Simba ni mbovu, haijawahi kutokea kwa sababu hawanashindwa kuchanganua, ni kitu cha dakika mbili tu, unaelewa? Kwamba tuna kocha mkuu ambaye hayupo, tuna kocha wa muda. Je, tunafanya nini? Tunamtafuta kocha wa muda au tunamwacha Mgunda? Ni kitu cha dakika mbili tu cha kukaa kwenye management, mna discuss, mnatoka na jibu liliokuwa sahihi. Haya, kocha wa viungo ametoka, tunafanyaje? Tumtafute kocha wa viungo au tunafanya? Ni vitu vya faster, lakini ni management mbovu. Kwa nini nakwambia management mbovu? Hii management inaonekana kwamba hata kwenye vikao vile vya wiki hawakai. Unaelewa? Mimi nimefanya kazi kwenye makampuni, sio? Kawaida ya taasisi yoyote ili iendeshwe, kuna vikao vya wiki. Kila wiki bodi au bwana CEO babla inabidi akutane na watendaji, wakae wazungumze, wiki hii tumefanya hiki mpaka hapa, je, tunataka nini kwenda mbele? Lakini hao inaonekana hata kwenye vikao tu hawakai. Unaelewa? Yani vile vikao vya kudiscuss kwamba timu inaendaje, kipi kinachotakiwa kiongezeke, kipi kitoke, hawakai. Unaona? Kwa hiyo unakuta hata wale baadhi ya watu wengine wanaojua vitu wanasema sisi hatuwezi kufanya hiki, au mimi nafanya, mimi try again nitafanya mpaka hapa. Hapa atakuja kufanya labda mzee Mangungu, au hapa atakuja kufanya CEO, na CEO naye anasema mimi nafanya mpaka hapa, hapa namwachia rais wa timu. Kwa hiyo umoja kama huo hamwezi kwenda mbali. Maana ya umoja, wote mnakuja na wazo moja, mnakaa mezani mnajadili, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hivi. Tuna wachezaji Simba sasa hivi ni wabovu, tuna management mbovu. Yaani wachezaji wabovu inakuja baada ya kuja na management mbovu. Unaelewa? Management hii ubovu wake unakuja wapi? Hata unavyowatafuta wadhamini, unavyowapata. Yaani kutafuta wadhamini na kuwapata haimaanishi kwamba ni management ya ni nzuri, hapana. Kwa sababu mdhamini kumpata ni kumshawishi tu. Unaelewa? Simba ikifanya vizuri mdhamini unampata. Unaelewa? Simba imefanya vizuri kimataifa. Msimu uliopita tumecheza robo finali na shirikisho, sio? Na tumetoka kwa mbinde kweli kweli kwa penati. Kwa hiyo hata unapoenda kumshawishi mdhamini, mdhamini anakuja. Unaelewa? Na hizi timu kubwa ukiziangalia kwa hapa kwetu Tanzania, mdhamini lazima aje kwa sababu kwanza zina fans wengi, zina mashabiki wengi. Kwa nini mtu asije? Unaelewa? Lakini tukizungumzia yani ile management inayoongoza mpira kwenda mbele, yani tunataka mafanikio ya mbele. Management ya Simba hii iliyokuwepo sasa hivi ni mbovu. Haifai ikiongozwa na huyu CEO au Babla. Yani ikiongozwa na huyu CEO haifai. Unaelewa?
Ukiangalia watani zako Yanga wanazidi kufanya vizuri. Wametoka kushinda dhidi ya Dodoma Jiji na sasa hivi wanaongoza ligi na alama zao 29. Ukiangalia kwa watani zako ukilinganisha na wewe huku, kuna kipi cha kuzungumza hapa? Sasa mzungumzie mtani wako.
Wao wameshaonyesha wao ni wa aina gani. Angalia mpaka sasa hivi wana mechi 48. Wanakaribia mechi yao moja kufikisha mechi 49. Wanaenda kwenye rekodi zingine. Wenzetu wanatengeneza rekodi zinazowafavor baadaye. Sisi tunatengeneza rekodi za historia ya kuturudisha nyuma. Umenielewa sijui? Kwamba tulishatengeneza historia nzuri sana. Unajua Simba, yani kiukweli kinaniuma sana hiki kitu. Sijua viongozi kama wanajua. Yani Simba inavyozungumzwa kimataifa tofauti na Simba inayozungumzwa ligi kuu ya ndani. Kwa hiyo inaumia. Ligi kuu ya ndani ni Simba ni timu mbovu kuliko zile timu 16 zote. Unaelewa? Ukienda kimataifa Simba katika Simba katika timu ambazo zilizokuwepo kimataifa, katika timu 5, unaelewa? Simba unaiweka ni timu bora kimataifa, lakini ukija ndani kwenye ligi yetu katika timu 16 zilizokuwepo kwenye ligi yetu, Simba ndo timu mbovu. Sasa ni kitu ambacho tunaumia sana sisi mashabiki. Ndio maana nimekwambia Simba ukiacha jina lake la Simba, ukiacha na labda na wachezaji kuwa na wachezaji ambao wenye majina, yani ingekuwa kama Dodoma Jiji au ingekuwa kama Mbeya City, Simba wasinge, yani kwa msimu wa ligi pale walipokaa pia sio sehemu yao sahihi.
Yaani ilibidi wawe chini kabisa kwenye 16 huku.
Unataka useme kama Simba ndio timu mbovu kuliko timu zote kwenye ligi kuu?
Unaelewa? Yani ninachokuambia sio nazungumza kishabiki au nazungumza kwa maumivu na nazungumza kwenye uhalisia. Mchezo unaocheza Simba ingekuwa kama wanacheza labda EF au wanacheza tuseme Mbeya City, sasa hivi ingekuwa kwenye mkia kabisa mwishoni hawana pointi hata moja. Kwa sababu ni timu mbovu kabisa kwenye ligi kuu. Kiukweli kabisa ni timu mbovu kabisa kwenye ligi kuu. Hata hizi pointi tunazokushanya, tunakushanya pointi kwa sababu zile timu zinahofia, yani zenyewe zinajenga, zinajiintafia kwamba nacheza na Simba kuna Chama, nacheza na Simba kuna Boko, nacheza na Simba kuna, lakini wachukulie tu kwamba tunacheza na timu ambayo kama tunacheza na EF au kama tunacheza na Dodoma Jiji. Mama yangu, Simba ni timu mbovu ambayo haijawahi kutokea ligi kuu.
Okay, Simba ni timu mbovu ambayo haijawahi kutokea ligi kuu kwa msimu huu mpaka sasa hivi. Mtani wako nayo ni timu gani kama Simba ni mbovu, mtani wako?
Yeye yuko vizuri, yeye anajitengenezea rekodi zake nzuri, anashinda mechi zake, top scorer wake sasa hivi nani Mayele, na kwenye ligi wako vizuri. Kwa hiyo huwezi kumbeza, yuko vizuri anashinda hata kama yani iko hivi. Ili unambeza mpinzani wewe unafanya nini? Unaelewa? Mbeze mpinzani wewe ukiwa unashinda, watu waone kwamba jamaa anashinda lakini mechi zake kweli zina mbinde fulani hivi. Unaelewa? Mpinzani wake anashinda lakini easy game. Unaelewa? Watu kweli watakubeza. Lakini huonyeshi hata ule ukakamavu. Unaelewa? Wanasema mwanaume halisi anayefia uwanja wa vita anaonyesha umwamba. Lakini Simba haionyeshi hata umwamba. Yaani lile jina la Simba, unajua Simba ni mnyama eh? Asili ya Simba ni mnyama. Na huyu mnyama ni ana makeke sana, huaga akubali kushindwa mapema. Unaelewa? Yaani Simba unaweza kumkuta hata yuko tembo peke yake. Unaelewa, tembo mmoja mkubwa, alafu Simba wawili tu wanajitahidi mpaka waje wamuue. Unaelewa? Kwamba wao huaga hawakubali kushindwa, lakini hii timu yetu kwenye uhalisia ule wa Simba, unaelewa? Hii timu imetoka sasa hivi. Yaani Simba sasa hivi unaweza ukaifananisha si niseme na nini? Kwa sababu hata paka mwenyewe ukimshtua huaga akimbii, lazima adumbe kidogo. Unaelewa? Yaani Simba si tufanishe na kitu gani? Yaani imeisha makali kabisa. Unaelewa? Sasa ukianza kuniambia kwamba wachezaji sio kweli. Unaelewa? Kwa hiyo ninachozungumza mimi, management ya Simba ni mbovu totally. Yaani management ya Simba ni mbovu totally. Hiyo haina ubishi kwa sababu najua mashabiki wenzangu wa Simba, wanachama wa Simba, hizi clip wataziona, hizi video wataziona, watadoubt, wataongea, lakini uhalisia wa Simba, yani wote shabiki wote wanajua kwamba management ya Simba ni mbovu, haijawahi kutokea. Unaelewa? Management ya Simba ni mbovu, haijawahi kutokea. Hata wakisema kwamba huyu anasema hii management mbovu, mbona labda msimu uliopita sisi tumeshinda mara 4, sisi tumefanya hivi, tumefanya hivi. Hatujawa na management mbovu kama hii. Unaelewa? Hatujawa na msimu uliopita tumekosa ligi kuu, tumekosa FA, tumekosa karibia kila kitu. Unaelewa? Tumekuja kuchukua ligi ambalo linaounganisha si muungano si nini. Ligi ambalo halina mantiki yoyote, kombe ambalo halina mantiki yoyote. Msimu huu tunajipapatua tuonekane. Simba inayocheza kimataifa ni Simba nyingine tofauti, lakini Simba inayocheza ligi kuu, yani si ulipuli niizungumzie, yani ni mbovu, haijawahi kutokea. Kwa hiyo unakuta yani ni management, hii yote ni management. Wanashindwa kukaa kusema kwamba tufanye nini. Management ya Simba wakae na wachezaji, unaelewa, wazungumze pamoja, unaelewa, watoke na agenda, watoke na kauli moja. Mnapokaa watu 10, mnapodiscuss swala moja, mnatoka na ajenda moja ndio inayowabeba. Lakini huyu akikaa huku, huyu akikaa huku, huyu akikaa huku, hawezi mkapata jibu moja. Unaelewa? Hamwezi kupata jibu moja hata kidogo. Kwa hiyo viongozi wa Simba mimi nawaasa wakae na wachezaji. Tena ikiwezekana hata kabla ya hii mechi tunaokuja kucheza na nani, wazungumze na wachezaji. Kwa sababu sasa hivi ligi, mechi za kimataifa zimesimama, viongozi wetu wanaruhusa sasa hivi wanaweza kaondoka wakaenda kule. Wakae, ikiwezekana mechi imechezwa leo, kesho asubuhi saa ngapi, wazungumze na wachezaji. Wachezaji wana matatizo gani? Kipi wanachotaka wafanyiwe? Tatizo liko wapi? Unaelewa? Kwa sababu tunaweza tukawabeza Yanga wanashinda mechi za mchongo, lakini wewe unafanya nini? Wanashinda mechi za mchongo, basi na wewe shinda tuone. Unaelewa? Ushindi hata game, hata yani ile physical battle ile ya wachezaji kwa mchezaji haipo. Sasa unazungumzaje namna Yanga anashinda mechi zake, acha ashinde, hata kwa kununua, kwa kufanya nini, acha ashinde. Lakini huku sisi tuna shida, hatutaki kuzungumza. Unajua mimi naitwa Nyami Simba, mzee wa cheche zilizonyoka. Kwa hiyo sitaki kuongea vitu vilivyopinda pinda, nazungumzaga vitu fact na viko vya ukweli. Anayeviona, anayejua huu ni ukweli akae kwenye ukweli, anayejua kwamba huu sio ukweli kaa pembeni, lakini uhalisia uko hivyo. Management mbovu. Haiwezekani mchezaji anatamka yeye mimi naitaka kuchezea Simba, wewe kiongozi unashindaje kwenda kumchukua? Hapo ndo unajua udhaifu wa hii management iko wapi. Sawa, unashindwaje kwenda kumchukua? Yaani mchezaji anaitaka Simba, wewe unashindwa kwenda kumchukua. Alafu mchezaji mzuri. Kwa hiyo ni management mbovu ambaye haijawahi kutokea msimu huu, na kwa uhalisia kabisa tunakosa tena vitu vyote msimu huu. Kwa uhalisia ambao upo kabisa tunakosa vitu vyote msimu huu.
Nyami Simba anakuambia kwamba kwa uhalisia ulivyo, Simba anaenda kukosa vitu vyote, yani mataji yote tena msimu huu. Kwa hiyo mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa update zaidi. Asante.